Wachezaji wakawa wanajiuliza kwa nini hawa wanamzungumzia sana huyu mtu, na tukasema kwamba huyu ndiye mtu ambaye wanaamini kwamba ni top scorer, lakini pia ukiangalia takwimu za Mbangula zinaonyesha dhahiri kwamba ni mchezaji wa aina gani kwenye kikosi cha Tanzania Prisons ambaye kiuhakika kabisa anakupa kile kitu ambacho unakihitaji. Kama mchezaji amefanya majukumu yake kwa kiasi kikubwa sana, hatukumuongelea kwa ubaya, tulikuwa tunaongelea jinsi ambavyo takwimu zilivyokuwa zinazungumza kulingana na mchezaji husika. Lakini ukija kutazama kwenye mchezo ambao amekwenda kucheza leo, kwanza alikuwa na confidence ya kutosha, lakini pia maelekezo kutoka kwa mwalimu kwa kiasi kikubwa sana umefanikiwa Tanzania Prisons, kwa sababu unaona kabisa timu inacheza kutoka kwenye maelekezo ambayo mwalimu mwenyewe alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba mpinzani ambaye tunacheza naye kulingana na quality ya wachezaji ambao wako katika timu ambao wanacheza nayo ni tofauti na wao, lakini ili mfanikiwe, manake ni kwamba mnapaswa mfate maelekezo ya mwalimu ambaye yeye ndiye anajua kwamba ubora wa mpinzani wangu ambaye nakwenda kukutana naye anawezekana akawa na ubora kwenye upande wa kushambulia, labda kutokea pembeni au kuamua kupita katikati, vyote vinawezekana, lakini nini ambacho tunapaswa kukifanya? Ukitazama bodi ya mtu kama Mbangula inaweza ikakushawishi kuamini kwamba huyu ni mwanaume ambaye anapaswa kweli kusimama katika eneo la mbele. Ni hivyo jinsi ambavyo bodi inaongea, ile mwili unaongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya mtu ambaye anakwenda kusimama katika eneo la mbele kwa kiasi kikubwa sana ni lazima uwe na aina ya mtu kama Mbangula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunamzungumza mtu kama Prince Dube kwamba ni aina ya watu ambao kocha yoyote mgeni akija lazima aanze naye huyo. Katika kikosi cha Simba kuna wakati tulikuwa tunapiga kelele, lakini hata walimu ambao walikuwa wanakuja kwenye national team wote walikuwa wanapendekeza John Bocco acheze katika eneo la mbele na si Msuva kama watu wengi jinsi ambavyo walikuwa wanatamani kusema.
Ndio.
Na kuna wakati tulikuwa tunamuona Mwaikimba anacheza sana kuliko watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya umbile la mshambuliaji kuwa vile, kwa sababu ya mipira ya cross ambayo itapigwa kutokea pembeni, lakini jinsi gani ambavyo utafuata maelekezo ya kocha. Mbangula amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu katika mchezo wa leo, kwa jinsi ambavyo ameingia, waliingia na staili ya tofauti sana, kwa sababu muda mwingi sana tulikuwa tunaona walikuwa wanakubali kupokea mashambulizi, na kuna wakati nilikuwa nasema kwamba kama Simba wangekuwa na umakini mkubwa katika eneo la mbele, yani eneo la ushambuliaji, kwa mtu kama Fredi ambaye ameanza katika kikosi, kuna mistake ambazo zilikuwa zinafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Mwendelezo wa makosa ambayo alikuwa anafanywa, unaona kabisa kwamba Simba hawakuwa tayari kuyatumia yale makosa. Maana yake nini? Huwa mara nyingi sana huwa tunazungumza kwamba mpinzani anapofanya kosa unatakiwa umwadhibu, na ukishindwa kumwadhibu maana yake ile bahati inaweza ikaondoka kwako ikaenda kwa mwenzio, kwa sababu tunaamini kwamba hauwezi kuwa wewe kila siku unahitaji kupewa. Kuna wakati ile riziki inahama inaenda kwa mtu mwingine, na ndivyo ambavyo imetokea.
Ndio.
Umeona jinsi ambavyo kuna wakati wenyewe wanajichanganya, anapiga kichwa kinaelekea golini, lakini mshambuliaji anashindwa kunyoosha mwili wake kuufikia mpira ambao golikipa ndiye ambaye anakwenda kunyoosha mwili na kuuputa mpira unatoka sentimita chache kwenye goli.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo matukio yalivyokuwa katika huu mchezo, unagundua kitu kimoja kwamba maelekezo ambayo walikuwa nayo Tanzania Prisons kwa 100% wamefanikiwa, na kweli wamefanikiwa kwa sababu wao walikuwa wanatumia advantage ya kwamba sisi ni timu ya kawaida, hatuna wachezaji kama wao, lakini tucheze kwa kuwaheshimu, na kwa 100% wamewaheshimu Simba. Lakini unaona kabisa jinsi ambavyo walikuwa wanatamani wapate zile nafasi kwa kuweza kutumia mirija ambayo tulikuwa tunaona mara nyingi Kapombe anapita anakwenda kupiga cross, lakini uzalishaji wa ile cross endapo watafeli, kitu gani ambacho kinafata? Ukishindwa kupiga cross au ukafanikiwa kupiga cross, maana yake utatarajia kwamba striker afunge. Kama ukishindwa kufunga, maana yake kule nyuma lazima utakuwa umeacha shimo. Na moja ya kitu ambacho alikuwa amekizungumza mwalimu wa Tanzania Prisons ni kuangalia hayo mashimo ambayo takribani wiki nzima walikuwa wanajaribu kuangalia katika uwanja wa mazoezi ni jinsi gani ambavyo wanamtazama mtu kama Shomari Kapombe, wanaangalia katika eneo la pembeni pindi ambapo hao wachezaji wanatoka kwenda kushambulia, ni nani ambaye anapaswa kuwa msaada baada ya hawa kutoka.
Na wakapata jibu kwamba hawa wakitoka kwenda kushambulia wanapunguza ule ukuta wa watu wanne nyuma, wanabaki watu wawili. Sasa hawa watu wawili wanacheza katika maeneo gani? Maana yake hawawezi kucheza mmoja kushoto mmoja kulia, wote watabaki katikati, na ndio option ambayo aliitumia katika goli la kwanza. Unaona mtu anajipasia mwenyewe, anakwenda anafunga, anachagua engo ya kufunga. Ni kitu ambacho tayari alikuwa amesha kistadi kuangalia namna gani ambavyo eneo la mpinzani tunaweza tukalipita kiasi gani, na ni kweli wakaja wakafanikiwa kwenye hilo, lakini pia uimara ambao ulikuwa unakosekana kwenye eneo la mwisho la Simba bado tena ikawa lina athari kubwa sana ambayo leo tumeona majonzi makubwa sana ya wanamsimbazi katika mechi ambayo walikuwa wanatarajia kuona wanapata nafasi ya kuweza kupata pointi tatu.
Sawa, hayo ni ya mshikaji wetu Manshedi Baba Beria Engineer. Bwana Abu, tumeona kiwango cha Fred Funga Funga. Mzungumzie kidogo kabla hatujaja kumzungumzia hapa mwamuzi kwa ujumla. Haya, yeye atadili na waamuzi. Sasa huo ndo sehemu yake. Fred Michael,
Utulivu ulikosekana.
kwa performance yake kwa ujumla tumeona walioondoka, aliondoka Moses Phiri, watu wengi wamezungumza sana, pamoja na kwamba tayari wale wameshaondoka, lakini ilikuwa ni haraka mno kwa Simba kuachana na Phiri na Baleke katika kipindi hiki na kuleta wachezaji wengine ambao kidogo tunaona ni kama kamari kwao.
Jean Baleke. Ni haraka, lakini pia hata wachezaji ambao wamekuja wapewe muda na wasiondolewe kwa haraka.
Kwa mbio ambazo Simba wako nazo sasa hivi wanahitaji kuwapa muda,
Ndio wao kwa nani, hakuna mwingine, inabidi apewe nafasi. Lakini kwa Fredi labda naamini kama anacheza na mshambuliaji mwingine, yani kwamba unapomchezesha Fredi
yeye awe kama main man alafu nyuma yake awe na mwingine.
kuwe na mtu.
Okay?
Na hii tuliona wakati nani kocha Milovan Skovic ile Simba 2011-12 ambayo ilifunga Yanga goli 5.
Ndio.
Kulikuwa na Fred nani yule Felix Sunzu.
Sunzu Okwi.
Alafu nyuma yake yuko Emmanuel Okwi. Walifunga sana. Kwa hiyo watu wanadili na Sunzu, alafu baadaye Okwi anakwenda kuwamalizia.
Leo babu Kibu alikuwepo.
Tuliona sasa ile unajua Kibu muda mwingi alikuwa anatokea pembeni. Yaani uwe na mchezaji ambaye muda mwingi utampa majukumu ya kukaa pale. Na ndio maana kwamba hakikisha unapocheza na Fred basi ndani una Chama na Ntibazonkiza kwa wakati mmoja.
Okay.
Sasa leo Simba alianza na Chama, wakati Ntibazonkiza yuko nje ya dimba. Kwa Fred ni kwamba leo game haikuwa upande wake, tuseme ukweli. Hakuwa yule ambaye wengi tunamtarajia na namna ambavyo amecheza. Kwanza ni mchezaji ambaye atakiwa kupewa muda sana. Na ikumbukwe kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo, lakini ni wa kusikiliziwa sana. Na tofauti na spidi ambayo yuko nayo nani pa Omar Jobe.
Ndio.
Jobe ni kama tayari ameshaaminika.
Okay.
Na ndio maana hata kwenye mechi ya kwanza ya mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng ambao alianza alionyesha kitu, na hata leo wakati game inaendelea Rashid, nakumbuka kuna kipindi kuna baadhi ya watu kwa wanasema uwanjani pale kwamba Jobe Jobe, wanataka jina la Jobe, angalau wapewe nafasi Jobe, na tuliona dakika 45 za pili Jobe anapewa nafasi.
Ndio.
Kwa maana game ni kama ilimkataa vile Fred.
Sawa.
Kampira huu lazima nikate tamaa. Kwa usajili wenyewe namna hii, wana usajili wanashiba wao tu matumbo yao, wanatembelea magari, wanajua utumbo utumbo hivi hivi, hata miaka 100 tuchukue kombe labda yetu.